Habari za wakati huu tena mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za jioni. Uko nami Pendo Goton. Matangazo yetu yanarushwa live kupitia hapa studio zetu zilizopo Njiro jijini Arusha nchini Tanzania. Unaweza kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ukapata taarifa mbalimbali ambazo tunakuandalia kila siku. Waziri wa Maji Juma Aweso amemtaka mshauri elekezi Don Engineer, kampuni ya Korea anayesimamia miradi mikubwa ya ujenzi wa mfumo ya maji taka nchini Tanzania, kufanya kazi kwa viwango na kumaliza kwa wakati, pia kuzingatia thamani ya fedha. Waziri Aweso amesema hayo akiwa Seoul nchini Korea Kusini katika mazungumzo na kampuni ya Don ambaye ni mshauri elekezi wa mradi wa ujenzi wa mfumo wa maji taka katika jiji la Dodoma wenye thamani ya dola 70 milioni ambao utanufaisha kata 21 katika jiji la Dodoma. Serikali imekiri kubeba mzigo mkubwa wa kuhudumia wahalifu waliopo magerezani kwa huduma mbalimbali ikiwemo chakula, malazi na gharama za matibabu, huku ikiitaka idara ya huduma ya uangalizi kuielewesha jamii na makundi mbalimbali juu ya umuhimu wa kifungo cha nje ambacho kitapunguzia serikali mzigo huo. Hayo yamesemwa na naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Daktari Maduhu wakati akifungua mkutano wa tathmini ya utekelezaji wa kazi za idara ya uangalizi unaojumuisha maafisa kutoka mikoa 26 sambamba na kuwagaia kompyuta kwa ajili ya kazi zao.
Ndugu mshiriki wa mkutano huu, kwa kipindi kirefu mnafahamu kwamba serikali imekuwa ikibeba mzigo mkubwa wa kuwahudumia wahalifu wengi waliopo katika magereza kwa huduma mbalimbali kama chakula, malazi na kadhalika, na idara imekuwa ikisimamia ipasavyo utekelezaji wa huduma za adhabu mbadala, kwani inasaidia kupunguza idadi ya wafungwa wanaotumikia adhabu gerezani, badala yake wanatumikia adhabu nje ya gereza. Tatizo kubwa linalokabili usimamizi na utekelezaji wa kifungo cha nje ni kuendelea kuwepo kwa dhana potofu ya kwamba adhabu ya kila mtu ambaye anakosa na ni mhalifu kuanzia mahakama, na wakati mwingine mahakama bado inakuwa na kigugumizi katika kutoa adhabu mbadala za vifungo vya nje. Vile vile wanajamii pia walioko huko vijijini pamoja na mijini bado nao hawaoni kama wanalo jukumu la kuwatunza na kuwarekebisha jamaa zao ambao wanakuwa wamejiingiza katika uhalifu. Watekelezaji wakuu, tutalisimamia suala hili kwa dhati na kwa ukamilifu. Ndugu
Kwa kila mkoa tumenunua laptop ambazo zitasaidia katika utendaji kazi wenu. Lakini lingine ni kutatua changamoto zinazoikabili ofisi za idara ya huduma za uangalizi zilizoko mikoani katika kuendesha majukumu yake kama miongoni mwa taasisi zilizopo kwenye mnyororo wa haki jinai nchini.
Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imekabidhi nakala 3,000 za vitabu vya dini vya Kiislamu vyenye thamani ya shilingi milioni 33 kwa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Akizungumza wakati wa upitishaji wa vitabu hivyo vilivyoandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania TET, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Adolf Mkenda amesema lengo la kukabidhi kwa vitabu hivyo ni kwa ajili ya kusambazwa katika shule zisizo za kiserikali.
Kupata TISTA kwa kweli ni hatua kubwa sana na nafurahi. Na najua tayari tuna nakala 8,000 ya vitabu ambavyo vimechapishwa kupitia utaratibu wa TISTA, na kati ya hivyo nakala 5,000 zitasambazwa na serikali katika shule zote za serikali zinazofundisha somo hili, na nakala 3,000 zenye thamani ya shilingi 33 milioni nitakukabidhi kama nilivyoahidi katika vikao vya awali. Lengo la kukabidhi vitabu hivi ni kukupa fursa ya kufanya usambazaji katika shule zisizo za serikali, hivyo vitabu hivi viwe ni moja ya vyanzo vya mapato vitakavyoiwezesha TISTA kujiendesha katika siku za usoni katika kuandika, kuchapa na kutekeleza majukumu mengine yanayohusu usimamizi wa utoaji wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa kushirikiana na serikali. Hivyo basi, kwa heshima na furaha kubwa leo nitakukabidhi nakala 3,000 ambazo zimechapwa na serikali kwa ajili ya kutunisha mfuko wa TISTA, lakini haimaanishi tumefika mwisho. Hii ni hatua moja. Yale yote ambayo yanaweza kafanyika kuendeleza elimu ya dini kwa wote Tutajitahidi kufanya kwa ndani ya uwezo wetu, lakini ni hatua mojawapo ambayo nilikuahidi Mheshimiwa Mufti. Nashukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba leo sisi kama serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imeweza kutekeleza hili.
Muendelee kama wizara kutuvumilia, na mahala popote pakiwa na uzito basi muweze kuwasiliana na sisi kama vile ambavyo sisi tukiwa na uzito tunawasiliana na nyinyi. Huku kwetu kwenye Uislamu kuna tatizo moja, kila jambo likifikia kwenye mafanikio basi ndipo panapoanza vurugu. Vurugu huwa hazianzi mahala kama mafanikio kama hayajapatikana, lakini mafanikio yakianza kupatikana basi ndipo kila mmoja anakuwa na akili nyingi. Niwaambie tu wajumbe kwamba sasa jamani, tulipofikia ni mahala pa kwenda mbele, sio mahala pa kurudi nyuma. Ni mahala pa kwenda mbele, sio mahala pa kurudi nyuma. La yazalu aqwamun yataakharun illa akharahumullah, hawachukua watu wanajirudisha rudisha nyuma, Mungu naye anawaachia warudi hivyo hivyo nyuma. Ndio taratibu za Mungu. Si wenyewe mnataka kuvaa nguo ya kurudi nyuma, endeleeni kuivaa hiyo nguo, yaani endeleeni kuwa nyuma siku zote. Sasa muda kuwa tushaingia katika jahazi na tunataka sisi tufike mbele, haja ya kurudi nyuma haitakiwi iwepo. Kila mmoja ajitengeneze, na tatizo ni nafsi. Wan nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radaa wa in taftimhu yanfatim. Aswa nafsi ni kama mtoto mdogo, kama mwana mdogo hivi. Mwana mdogo ukimwacha aendelee kunyonya tu bila kumwasa akaachaziwa, ataendelea kunyonya hivyo hivyo tu mpaka litakuwa jitu zima. Lakini ukimwasa anaasika, ukimwonya anaonyeka. Mtoto kwambia sasa basi. Na wakina mama saa nyingine wanaweka pilipili ili ashindwe kunyonya. Sasa na nafsi nazo ziko namna hiyo. Ili tuweze kudhibiti nafsi zetu, tuone kwamba kuna vitu lazima tuviache.
Asante sana mtazamaji, kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, ulikopo nami Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.